Unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim na sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi tunakupitisha vema kwa magazeti yaliyotufikia studio asubuhi. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, habari?
Pamekucha?
Nashukuru Mungu.
Ndiyo. Naona Ramadhani zinazidi siku zinazidi kuyoyoma.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Leo watu wako 20 na ngapi?
Na nne.
24. Basi sawa sawa. Wiki ijayo mwezi umekwisha, tunazungumza mambo mengine.
Leo si 24. Manake only 6 days to go.
Siku 6 zimebakia. Jiji la Dar es Salaam mvua zimeanza kupungua, naamini kabisa na maeneo mengine. Hivi sasa hali ni shwari kabisa.
Yeah.
Sasa tunaingia katika msimu wa baridi.
Kabisa.
Mkononi gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwananchi Alhamisi Mei 30 mwaka 2019, hali kadhalika na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi na gazeti Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti Mtanzania pamoja na Mwanaspoti katika michezo.
Naam, karibu. Na
Shukran. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa juu imeandika mifuko ya plastiki yaibua vita vya kiuchumi. Ukurasa wa pili una habari hiyo, na kipigo cha mwalimu champofusha mwanafunzi, ukurasa wa tatu. Katika habari picha akionekana mwananchi akiweka mfuko wa plastiki katika chombo cha kuweka uchafu kilichowekwa katika bustani ya jiji la Dar es Salaam, eneo la Kaburi Moja, mtaa wa Samora, karibu na stesheni manispaa ya Ilala. Nadhani ni vyema wakiweka hadi huku uswahilini kwetu itasaidia.
Tarehe 1 mwezi wa 6 siku ya Jumamosi ndio mwisho kabisa.
Yeah, karibuni tu hapa, kama sio kesho, kesho kutwa.
Sasa
Serikali yakabidhiwa rasmi Terminal 3 JNIA uwanja mpya wa ndege huu. Habari iko katika ukurasa wa tatu. Nasema jengo la tatu la kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere limekabidhiwa rasmi kwa serikali tayari kwa matumizi baada ya ujenzi wake kukamilika. JPM anasema jumuiya ya kimataifa iondoe vikwazo Zimbabwe, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na kipindupindu cha lipuka da, ukurasa wa 8 una habari hiyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo, ukurasa wa michezo, anasema Simba wapokewa kifalme na Patel aipiga Tafu Stars, Bodi ya ligi yakiri kuboronga, na Ndugai ataka wabunge kumiminika AFCON, ukurasa wa 23. Real ina thamani zaidi ya United, ukurasa wa 22 umeandika hivyo, na hili ni gazeti la Habari Leo.
nikamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Mei 30 mwaka 2019. Habari kubwa katika gazeti hili ni serikali yatangaza fursa mpya mifuko ya plastiki. Ni fursa gani hiyo? Gazeti la Mwananchi lina maelezo zaidi. Uingereza yasema kuna changamoto ya uwekezaji nchini. Serikali kuchunguza orodha tata ya vitambulisho RC Happy, ukurasa wa 3. Usafiri, wahudumu, kilimo, wafanyakazi, kuweka na kukopa na pamoja na habari, ina maana waandishi wa habari. Sakata la Nyalandu ngoma mbichi na Nalyendele yajipanga kutengeneza maziwa ya korosho. Majabu kabisa Kagera Sugar United. Haya hapa michezo hivyo. Profesa Nyange, usiingie kwenye kilimo ukiwaza hasara. STK STL zinaweza kushiriki Formula 1. Uchokozi wa Edo hiyo. Ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Ligi kuu ya pondwa kila kona nchini. Maajabu Kagera Sugar Stand United. Haya hapa, na huu ndo muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Muonekano wa gazeti hili huu hapa.
Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifa Alhamisi ya leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, kutupa mifuko ya plastiki faini shilingi milioni 5 ni kuanzia kesho, ambayo ni mwisho wa kutumia. Wenye shehena kubwa kutumiwa kutengeneza madawati, mabomba na kadhalika. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Tanzania kuiuzia Zimbabwe tani 700,000 za mahindi, ukurasa wa 5. Na katika habari picha akionekana waziri wa ulinzi Na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi akiweka shada la maua kwenye mnara wa Mashujaa Mnazi Mmoja Dar es Salaam jana wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya walinda amani. AG anasema tumegundua matatizo mengi mikataba ya gesi, ukurasa wa 4. Na TEF wamshukia RC Happy Iringa wampa siku 7, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, ukurasa wa michezo, Kagera Sugar ya peta bodi ya ligi kuu yasema Stand United ndiyo iliyoshuka daraja, yapanga kuwachukulia hatua walioboronga takwimu, kurasa 22 inaendelea habari hii kwa kina. Na Simba yafunga mitada, ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Bilionea da aongeza mzuka Taifa Stars, gazeti hili lina habari hiyo. Katika habari za burudani asema Baba Diamond Tundaman mzee wa Bwax kutingisha Singida, ukurasa wa 21. Una habari hiyo kwa kina. Na muonekano wa gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wa michezo muonekano wake uko namna hiyo.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa katika gazeti hili ni msako mkali machinga wasio na vitambulisho. Simulizi mwanafunzi kupigwa hadi upofu, aeleza mkasa mzima ulivyokuwa. Muuguzi wazazi wafunguka, polisi wamng'ang'ania muhusika. Daktari matatani, tuhuma kunajis. Mke binti na hawara wadaiwa kumuua mume. Tanzania yapata soko la mahindi Zimbabwe. Mapitio ya hukumu ya bageni mwezi ujao. Kampuni zapatikana mifuko ya plastiki. Ukurasa mwisho ni michezo. Mapokezi Simba yaweka rekodi, Salah kuitungua Spurs, kutibua jeraha la Madrid. TFF yakiri kuvurunda sakata la Kagera Sugar. Takwimu Nipashe zaisaidia, yairudisha kucheza michuano dhidi ya Pamba, yaishusha daraja Stand. Na habari picha ni kipa wa Simba Deogratias Munish Dida akimwendesha dereva bodaboda aliyejitokeza kuipokea jana timu hiyo katika msafara wakati ikitokea Morogoro ilipokabidhiwa ubingwa wao wa ligi kuu bara juzi. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho ni michezo, muonekano wake ni huu hapa.
Na mimi nikamilisha mapitio ya magazeti na gazeti Mwanaspoti likiwa ni gazeti la michezo, na katika ukurasa wake juu nasema kazi kwenu, mashine 4 rasmi Yanga. Biashara imeisha huko, picha tofauti zikionyesha nyota wapya wa Yanga waliotua nchini wakisaini mikataba ya kukipiga kwa wababe hao wa Jangwani. Na ni Chelsea Europa, Chelsea 4 Arsenal 1, Kambole katoweka, kazi ipo Mo Awards. Na hapa anasema Namungo ya wachomoa wawili Yanga, rekodi haziongopi bwana. Meddie Kagere alipotua nchini watu walizoza sana, lakini nini, gazeti hili la Mwanaspoti litakueleza kwa kina, litakueleza kwa kina. Usajili uliolipa msimu huu TPL, ukurasa 15 na habari hiyo. Na ukurasa wa michezo wa ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema paundi milioni 115 Eden Hazard, kila kitu tayari huko Bernabeu. Hazard amekuwa na msimu bora kwenye kikosi cha Chelsea akifunga mabao 19 na kuasisti mara 16 katika mechi 51 alizocheza za michuano yote msimu huu. Na Neymar aitwa Barcelona, Coutinho aende zake PSG, ukurasa wa 11 una tetesi hizo za habari za michezo kwa kina. Na hili ni gazeti la Mwanaspoti, muonekano wake katika ukurasa wa juu ukiwa hivyo na ukurasa wa mwisho kionekana hivyo. Jamali,
Nimalizie na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni Simba mafuriko da. Usipopigiwa simu Yanga imekula kwako. Haya, Yanga yafanya umafia wa kutisha. Simba watumia tiketi ya boti wao ya ndege na kuwapiga bao kwa kifaa cha nguvu. Zahera naye acheza man to man na beki matata Winston Kalengo wa Chipolopolo ndani ya nyumba Jangwani. Kihembwa naye atua Jangwani. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Bye bye. Hatimaye Chelsea wakubali Hazard kwenda Madrid kwa B. Salah nitawatungua Tottenham. Mashabiki Arsenal msubirini Gotes. Messi hatari kuliko Ronaldo. Baba Yaro ndo anasema maneno hayo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili muonekano wake ndio huu. Haya. Mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hali kadhalika gazeti la Mwananchi.
Mimi niko na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, na katika michezo gazeti Mwanaspoti.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti asubuhi hii, na haya ndio magazeti yaliyotufikia hapa studio. Muda mfupi unaokuja ni wasaa wa mada, na leo tutakuwa na sehemu mbili za mada. Tutaangazia ofisi ya mkemia mkuu na utendaji wake wa kazi, na hasa kuhusiana na madawa ya kulevya, na hali kadhalika tutaangazia tukta na mpango mkakati wa kuwawezesha wanawake kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hizo ndo mada zetu ambazo tutakazojadili muda mfupi unaokuja.
Umezungumzia madawa ya kulevya wiki iliyoisha. Nisikitika kuna jamaa zetu wana mtoto wa miaka kama 12, 13 tayari ni mteja.
Amekuwa ameathiriwa.
Ndio, na alianza anasema wakati anasoma shule mkoa mmoja hapa nchini, alianza kwa kuvuta glue.
Gundi.
Kwa hiyo anapokuwepo darasani anasema glue ile anapaka kwenye handkerchief. Alafu si unajua kuna wakati darasani unaweza ukajisikia kusinzia, unaweka mkono, kumbe ndipo wanapoivuta.
Anavuta.
Sasa ile ilikuwa ni wenyewe wanasema kwa sababu mkoa ulikuwa ni wa baridi. Anasema nilikuwa ni kama kitu cha kawaida kwa kila mtu, wasichana, wavulana wanatumia kile kitambaa kuvuta ile glue. Lakini baadaye ikawa inasogea, wakaendelea na petroli. Kwa hiyo akamezoea mpaka yani completely mteja kwa katika umri huo.
Wataalamu wanasema hiyo hali inatatuliwa, ni aende tu kwenye vile vituo ambavyo
Inatibika, lakini kabisa katika sober house, ila unaweza ukapelekwa sober house na usipone. Lakini kama wewe mwenyewe kutoka hapa kwamba uko tayari hata bila kwenda sober house.
ukiamua kubadilika. Asante sana Sofia Kilumanga akitupa hadithi hiyo ya kusikitisha. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kuendelea na utakuwa ni wasaa.